Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tutaweka ulinzi huko baharini. Sio mimi nimetokea kwenye bahari, huko ziwani, si ndio? Kwa wale ambao wanafanya uvuvi haramu, hapo hatutafumba nini? Macho. Hatutafumba nini? Macho. Na kama ukukamatwa jana, usiwe na uhakika wa kesho. Tunaelewana wananchi? Kama ulifanya jana, iwe mwisho jana, kuanzia leo. Nimekuja kuambia wazi kabisa. Kwa sababu faida unayoitaka ya haraka haraka ndio inayotuletea shida leo. Tunalalamika leo samaki bwawa lifungwe ili samaki wakue, kumbe kuna watu wanaua mpaka mayai. Samaki watazalianaje? Na sasa tunapotaka kufanya muwe walinzi, kuweni walinzi, kwa sababu hii ni urithi wetu. Kama wenzetu mababu na mababu waliharibu hili ziwa, leo tusingelikuta. Lakini leo tunazaa watoto wanasoma kwa kazi, wanaenda mpaka chuo kikuu, wanakuwa mawaziri, wanakuwa wabunge kwa kazi hii. Lazima tuiheshimu, kwa sababu ndio kipato halali ambacho Mungu amekiweka kwetu. Na hili ziwa haliwezi kuhama, ni la kwetu. Kwa hiyo tunalo jukumu la kuhakikisha tunalinda, na yale ambayo ya msingi kila mmoja anafanya nini, anayazingatia. Tumekumbushwa pia kuhusu mitumbwi yetu. Je, inafanyiwa service? Hili ziwa lina historia baya baya kabisa. Tumewahi kupoteza wapendwa wetu wengi sana. Je, hilo sio funzo? Bado tunasahau, tunaingia tukiwa tumesahau. Mimi niwaombe, tahadhari ni za nini na ni za muhimu. Hakikisha unaposhuka majini uwe umekamilika, na unapoingia fikiria kuhusu mke wako na watoto wako unavyoingia, kwamba nina uhakika wa kurudi salama. Liwe swali la kujiuliza unapoingia wapi? Ziwani. Kwa sababu kwenye ziwa kuna mambo mengi sana. Iko hali ya hewa kubadilika, lakini utakapokuwa na life jacket itapunguza madhara makubwa sana, na uwezekano wa kukuokoa ukiwa hai ni mkubwa pia. Usitegemee kwamba utakuwa hodari wa kuogelea. Kuna wakati nguvu zinafanya nini? Zinaisha, kwa sababu bado tunabaki kuwa kama nani? Binadamu. Kwa hiyo niwaombe, swala kubwa kabisa la kuchukua usalama unapoingia majini ni la msingi.
Moja ya miradi ya polisi jamii hapa ni uvuvi salama. Uwe na leseni ya mtumbwi, uwe na leseni ya kuvua, na wavuvi wako wakatie leseni. Lakini pia uwe na vyombo, uwe na vifaa ambavyo wewe vinakufanya uwe salama unapokuwa ziwani, life jacket. Lakini pamoja na hayo, mitumbwi yenu inatakiwa ikaguliwe iwe salama, ili unapokwenda kuvua uwe na uhakika wa kwenda na kurudi. Pamoja na hayo, sambamba na hayo, unatakiwa uwe na nyavu zenye matundu yanayokubalika.
Wakati mwingine unakuta watu wanapigana mle majini, wanatoka watu wa mkoa wa Mara wanaingia kwenye hiyo doria, wanajiita wao ni maafisa uvuvi mkoa. Wanapoingia mle, watu wanaanza kuwafukuza kwenye maji mpaka wanawakamata. Wakati mwingine watu wanakuja wamepigwa. Na changamoto hizi tumezipeleka kwa mkurugenzi, tumezungumza naye, mheshimiwa mbunge tumemweleza shida zetu, mpaka akapiga kwa waziri wa uvuvi kwamba ipo haja wilaya ya Busega na wilaya ya Bunda kukutana kwa ajili ya kujoin mazungumzo ili kuwepo na amani. Lakini bado hatujafanya kikao hicho, na mheshimiwa aliahidi kwamba atatukutanisha. Lakini hii yote tunaomba sasa RPC mkoa, maana wewe ndio mwangalizi wa amani kwenye mkoa wetu wa Simiyu. Nani mwingine anaweza akatutetea kilio hiki kwenye maji ambapo hakuna mti, hakuna tawi? Hawa watu wanapofukuzana kwa vyombo vyao yanahatarisha maisha ya wavuvi na wajeshi kwa ujumla.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.